Hotuba mbaya zaidi ya rais kuwahi kutokea Afrika kipindi cha ukoloni. Mwandaji ni John Makene, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram. Unanifollow kama Rich Voice Official. Hii ndiyo hotuba mbaya zaidi dhidi ya watu weusi iliyotolewa na aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini, Bwana Botha, kipindi cha ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, Apartheid Police, tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1985. Kujua sehemu ya kuanzia ni kujua ulipotoka.
Kaka zangu na dada zangu, Pretoria imetengenezwa na watu weupe kwa ajili ya watu weupe, na hatuna haja ya kuuthibitishia umma ama kumthibitishia mtu mweupe kuwa sisi ni watu bora. Tumekuwa tukiwaambia watu weusi jambo hili kwa njia elfu. Afrika Kusini ya leo haikutengenezwa katika mawazo ya kawaida. Tumeitengeneza kwa kutumia akili nyingi, jasho na damu. Mnaposema kuwa tunawabagua watu, sielewi. Hivi ni wakaburu ndo waliharibu kusitisha kizazi cha Waaborigini wa Australia? Je, ni makaburu ndo waliwalenga na kuwanyanyasa watu weusi Marekani kwa kuwaita niggers? Je, ni makaburu ndo waliwatenga na kuwanyanyasa watu weusi huko Uingereza kwa kuwatungia sheria kuwakandamiza? Kanada, Ufaransa, Urusi na Japan nao wana njia zao za kibaguzi. Hivi kwa nini sasa kuna kelele nyingi dhidi yetu? Huu ni uenda wazimu. Kwa nini wanatukaba koo kiasi hiki? Hawatutendei haki hata kidogo. Nataka kuwaeleza kuwa hakuna kibaya tunachokitenda ambacho hao wanajiita wako katika dunia ya ustaarabu wameacha kukifanya. Sisi ni watu wema tusio na hatia na tumeweka wazi mfumo wa maisha tunayotaka tuishi kama watu weupe. Sisi sio wanafiki kama wazungu wenzetu wafanyao kana kwamba wanawapenda watu weusi. Ukweli ni kwamba watu weusi wanafanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu, lakini haihalalishi wao kwa watu wenye akili timamu au binadamu waliyetimia. Kanungu yeye si nungunungu, na mijusi hawawezi kuwa mamba eti kwa sababu tu wanafanana. Kama Mungu angelitaka tufanane na watu weusi, angetufanya sote tuwe na rangi na fikra sawa, lakini alitumba tofauti: weupe, weusi, wanjano, watawala na watawaliwa. Katika upeo sisi ni bora kuliko watu weusi, na hilo halina ubishi, kwani limejidhihirisha kwa miaka mingi iliyopita. Naamini kuwa kaburu ni mtu safi mwenye hofu na Mungu, ni mtu ambaye ameonyesha vitendo vya njia sahihi ya utu. Hata hivyo, inafurahisha kuona kuwa Ulaya, Marekani, Kanada, Australia na wengine wengi wako nyuma yetu, achilia mbali maneno yao. Kuhusu uhusiano wa kidiplomasia, sote tunafahamu lugha inayotakiwa kutumika, na kwa ushindi ulio wazi. Hivi kuna mtu hapa asiyejua kuwa nchi nyingi za Ulaya zinatamani kuja kuwekeza Afrika Kusini? Nani anayenunua dhahabu yetu? Nani anayenunua almasi yetu? Nani anafanya biashara nasi? Nani anatusaidia katika kuendesha silaha za nyuklia? Ukweli ni kwamba sisi ni watu wao na wao ni watu wetu. Hii ni siri kubwa. Nguvu ya uchumi wetu inajengwa kwa kiasi kikubwa na Marekani, Uingereza na Ujerumani. Ni jambo kubwa sana hili, na kwa maana hiyo mtu mweusi ni malighafi kwa mtu mweupe. Hivyo basi, kaka na dada zangu, hebu tuungane kumpiga vita huyu shetani mweusi. Napiga mbiu kwa makaburu wote kujitokeza kwa hali na mali kupigana hii vita. Hakika Mungu hawezi kuwatupa watu wake ambao ni sisi. Hadi sasa imeonekana kwa vitendo kuwa watu weusi hawawezi kujitawala. Wape silaha kama wataanza kuuana, hawana lolote jema isipokuwa mashujaa wa kupiga kelele, kucheza ngoma, kuoa wanawake wengi na kupenda sana ngono. Hebu sasa tukubali kwa mtu mweusi ni alama ya umasikini, udumavu na akili, uvivu na kukosa ushindani. Hivi hapo je, si kweli kwamba mtu mweupe aliumbwa ili amtawale mtu mweusi? Hivi utajisikiaje ukiamka asubuhi ukamkuta kafiri, yani mtu mweusi amekalia kiti cha utawala? Hivi unajua kitakachotokea kwa wanawake wetu? Hivi kuna mtu anawaza kwamba ataitawala nchi hii? Kwa hiyo tuna sababu nzuri ya kuwapeleka wakina Mandela jela waozee huko. Na katika hiki nadhani upo muhimu wa kupewa pongezi, kwani tungekuwa na uwezo wa kuangamiza, lakini bado wanaishi. Napenda kuwatangazia mikakati mipya ya kuangamiza watu weusi. Tutumie sumu kuwamaliza. Kamwe tusiruhusu idadi ya watu weusi iendelee kukua, Vinginevyo tutakwisha. Tayari nimewaleta wanasayansi ambao wamekuja na sehemu kubwa ya mzigo wa sumu. Ninawasaka watafiti wengine zaidi waangalie sehemu murua ya kuitumia sumu hiyo kwa lengo la kuangamiza watu weusi. Sehemu nzuri ya kuangamiza kwa sumu ni hospitalini na pia katika usambazaji wa chakula inaweza pia kutumika. Tumetengeneza sumu inayoua taratibu na kupunguza uwezo wa uzazi. Lakini hofu ni kuwa itakuwaje kama sumu hiyo itaangukia kwenye mikono yao. Hata hivyo, tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha sumu hii inabaki kwenye himaya yetu. Pili, watu weusi wanapenda sana pesa. Kwa hiyo tunaweza kuwatega kwa njia hiyo. Wataalamu wetu wanalifanyia kazi swala hilo ili mtu mweusi amchukie mtu mweusi mwenzake. Hawana upeo wa kufikiri. Na huyo ndio kiumbe dhaifu kisicho na akili ya kuona mbali. Kuna umuhimu mkubwa wa kupanga mambo hayo yaendelee kwa muda mrefu ili wasibaini kinachoendelea. Kwa kawaida mtu mweusi hapangi mikakati isiyozidi kipindi cha mwaka mmoja. Na hapa napenda niwaombe wakina mama wote wa kikaburu, wazee wote wa kikaburu, wazae kwa fujo kusudi kuongeza idadi yetu, litakuwa jambo la maana. Na pia kama kutatengwa vituo maalum ambako vijana wa kike na wa kiume watakaa na serikali kuwawezesha kuzaa kwa idadi kubwa iwezekanavyo ili kuongeza idadi yetu. Wakati hilo likiendelea, lazima tuwabane watu weusi waachane na wake zao. Ninayo kamati inayoratibu na kuangalia njia nzuri ya kuwafanya watu hawa wachukiane na wauane wenyewe kwa wenyewe. Adhabu kwa mtu mweusi aliyemuua mtu mweusi mwenzie iwe ndogo ili kuwapa hamasa ya kuendelea na mauaji. Wanasayansi wangu wameshauri pia kuna ulazima wa kuwawekea sumu kwenye pombe, sumu ambayo itakuwa inaua taratibu na kupunguza uwezo wa kuzaa pia. Njia kama hii na nyinginezo zitarahisisha kupunguza idadi yao. Rekodi zinaonyesha pia kuwa mtu mweusi anapenda sana mwanamke mweupe. Hii ni nafasi nzuri kwetu. Wanawake wetu warembo wanaotumika katika mbinu za kuangamiza wapinzani wetu watatumika kuwaua hao wanaopinga ubaguzi wa rangi. Hili ni jeshi letu la mwituni la mapenzi, huku tukiwa na jeshi kama hilo kwa upande wa wanaume weupe ambao watawafuata wanawake weusi. Pia serikali imeagiza malaya kutoka Marekani na Ulaya kwa ajili ya kukidhi haja hiyo. Ombi langu la mwisho ni kwamba wajawazito wanapozaa hospitalini, watoto lazima wauawe pindi tu wanapotoka tumboni. Hatuwalipi wale wauguzi kwa ajili ya kutuletea watoto weusi katika dunia hii, bali kuangamiza. Serikali yangu imetenga fungu maalum la pesa kwa ajili ya kujenga hospitali na kliniki kwa ajili ya kufanikisha mpango huo. Pesa, pesa, pesa. Unafanya lolote, na kwa vile tunazo tuzitumie ipasavyo. Kwa muda huu, ndugu zangu weupe, msiyaweke moyoni maneno yanayosemwa dhidi yetu, na wala msione aibu kuitwa wabaguzi, na wala msijali kuitwa muhandisi na mfalme wa ubaguzi. Siwezi kugeuka nyani kwa sababu mtu kaniita nyani. Nitabaki kwa nyota inayong'aa. Mtukufu Botha, leo naondoa mawingu, kesho nitajaribu milima.
Hakika kujua sehemu ya kuanzia ni kujua ulipotoka. Mwisho. Imeandaliwa na John Makene. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.